Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Tunayo taarifa mpya leo kutoka kwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kuhusiana na tetesi za uwepo wa COVID-19. Waziri Ummy ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, naomba nikusomee kile alichoandika. Anasema kuhusu tetesi za uwepo wa COVID-19, na waomba wananchi muondoe hofu. Tunachakata taarifa zilizokusanywa kutoka hospitali, vituo mbalimbali ndani ya wiki hii. Tutatoa taarifa kama kuna ongezeko la magonjwa ya mfumo wa hewa ama la. Kwa taarifa za wagonjwa waliopimwa virusi vya uviko 19 wiki kuanzia tarehe 6 hadi 12 Mei 2023, watu 6 kati ya watu 288 walithibitishwa kuwa na corona. Hii ikiwa ni upungufu ukilinganishwa na wiki ya tarehe 29 mwezi wa 4 2023 hadi tarehe 5 mwezi wa 5 2023. Hakuna kifo chochote kilichothibitishwa kusababishwa na uviko 19. Wizara ya Afya inaendelea kufuatilia kwa karibu kwenye hospitali mbalimbali. Tutawapa taarifa kamili. Naomba wananchi muendelee kuzingatia kanuni za afya na usafi. Mtu ni afya, afya yangu wajibu wangu. Anamaliza kusema hivyo Waziri wa Afya Ummy Mwalimu kuhusiana na taarifa ambazo zimekuwa zikienea kwa kasi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikisema ya kwamba huenda kuna mlipuko mpya wa COVID-19, na ni kufuatia kuripotiwa kwa baadhi ya vifo vya watu kadhaa wakiwemo watu mashuhuri. Na Waziri Ummy ameamua kuliweka hilo sawa na kusema wanaendelea kufuatilia, kama kutakuwa na taarifa yote basi ataujuza umma. Mimi ni Bakari Chijumba.